Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tunaanza na taarifa za COVID-19, na ni kwamba taifa hili limenakili idadi kubwa zaidi ya watu walio na virusi vya COVID-19 katika siku moja. Hii ni baada ya watu 388, mtazamaji, kubainishwa kuwa na virusi hivyo, kufikisha jumla ya watu wanaougua ugonjwa huo nchini kuwa 7,000, mtazamaji, 577, 7,577. Watu watano zaidi, mtazamaji, wameaga dunia ilhali watu 88 wamepata nafuu. Wizara ya Afya imeeleza wasiwasi wake kwamba baadhi ya Wakenya bado wanapuuzilia mbali yale masharti ya kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19 licha ya kuambiwa wafanye hivyo na Wizara ya Afya. Nancy Okware na maelezo zaidi.
Visa vya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini vimefika 7,577 baada ya Kenya kunakili idadi kubwa zaidi ya watu waliobainishwa kuwa na virusi hivyo kwa muda wa siku moja ambavyo vilifika 389. Idadi hiyo ilitokana na sampuli 4,829 zilizopimwa. Wizara ya Afya imetahadharisha kwamba kuambatana na maoni ya wataalam, idadi ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa huo huenda ikaongezeka. Wizara hiyo inawataka Wakenya kuendelea kuzingatia masharti ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo. Watu watano zaidi wameaga dunia na kufikisha jumla ya watu waliofariki kutokana na COVID-19 nchini kwa 159, ilhali watu 2,236 wamepona. Kaunti ya Nairobi inaendelea kunakili idadi ya juu ya maambukizi ambapo hivi leo visa vipya vilikuwa 248. Maeneo yaliyoathirika zaidi katika kaunti ya Nairobi ni Dagoretti Kaskazini kwa visa 55, Kibra visa 40, Lang'ata 33, Ruaraka visa 17, Westlands visa 14, ilhali maeneo ya Embakasi Mashariki na Makadara yalinakili visa 13 kila moja. Kaunti ya Kajiado imerekodi visa vipya 36, Kiambu 27, Mombasa 23, Busia 17, Machakos visa 10 na Migori visa 9. Kaunti ya Kitui ilinakili visa 6, Makueni na Uasin Gishu vitatu kila kaunti, na kaunti za Nakuru na Kilifi visa viwili kila kaunti. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.